Hapa kupiga kelele kwamba kwa sababu mnaipenda sana CCM hamwezi kupata huduma za kijamii. Baada ya kubadilika watu wa Kibaya, CCM wakaleta bomba moja la maji, haizuru. Siku nyingine anatoka ya baridi, siku nyingine anatoka ya chumvi. Hii elimu nayo ni kubwa, bomba moja kutoa maji mawili. CCM mna visa jamani, haki ya Mungu. Hii elimu nayo tuwaulize wenzetu wamesomea wapi? Yaani bomba hilo hilo wiki ijayo maji ya baridi, wiki hii maji ya chumvi. Elimu kubwa sana, na hii ndio CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, yote haya mnafanyiwa kwa sababu hamjaamua kufanya mabadiliko ya uongozi. Twendeni wote kwa pamoja, tukiamini tunakwenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya maisha yetu, tunakwenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya familia yetu. Na ndugu zangu, chama sio dini, chama cha siasa sio dini, ni chama tu cha kugombea nafasi ya uongozi. Kwa hiyo msije mkaogopa sana kwamba mkiondoka mmemuuzi Mungu. Ondokeni CCM, tena mtapata thawabu. CCM kutukosesha maji wakati mwingine inaua ibada zetu. Kuna ibada ambazo zinafanyika kwa siri, lakini lazima upate maji. Leo maji hakuna, ibada unakosa, unakwenda motoni kwa sababu ya kung'ang'ania Chama cha Mapinduzi. Maana maji hakuna na maji yanapatikana tu, ila CCM kwa sababu hawana shida na nyinyi, wanataka kwenye uchaguzi. Amezungumza hapa mheshimiwa mwenyekiti, nimewakuta mzee Samajabu leo kule Misima Mabanda, wanaenda kuchukua bima za afya, nawaambia rudini tu, msihangaishwe. Mimi bima yangu natibiwa mpaka India, mpaka Uingereza, na ndio aliyomtibia marehemu mama. Lakini bima hiyo hiyo ukifika hospitali ya serikali unaambiwa dawa hakuna. Leo wewe ukapata bima 50,000, mzee wangu, utapata dawa gani? CCM kazi yao ni ulaghai, ni kuwatumia watu kwa ajili ya maslahi yao. Msikubali, msikubali. Jambo lingine, juzi kwa Mkonga tumepata taarifa, kuna mwenyekiti wetu wa kitongoji amejaza fomu ya kujiondoa kwenye uongozi. Tulipomuuliza akasema ametishwa, lakini tukapeleleza amepewa rushwa na sisi, amepewa fedha ili ajiondoe. Tunaitaka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na rushwa TAKUKURU ichunguze matukio ya wagombea wanaojitoa kwenye uchaguzi ili hatua stahiki zichukuliwe. Haiwezekani mtu kachukua fomu mwenyewe akiwa na akili zake timamu, akiwa mzima wa afya, alafu aende akajaze fomu ya kujiondoa kugombea nafasi. Hili halikubaliki. Tunaitaka serikali kupitia mamlaka ya TAKUKURU kuchunguza matukio haya na hatua za kisheria zichukuliwe kwa watu wa aina hiyo ili kukomesha rushwa katika uchaguzi. Ni matumaini yetu tarehe 27 mnakwenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya maslahi ya watoto wetu, maslahi ya kijiji chetu. Nimetoa taarifa hapa wakati tunaingia kwenye harakati za uchaguzi, kuna pesa zimeingia kutoka kwenye mradi wa bomba la mafuta, pesa isiyopungua milioni 6, lakini iliyoingizwa kwenye akaunti ya kijiji ni milioni 2. Hao ndio sisi. Kale kamsemo wanachukua wanaweka wa kale, ndio tabia yao sisi. Hawana huruma na fedha za wananchi. Tuchagueni viongozi watakaotunza rasilimali za nchi, watakaotunza fedha ambazo mtapatiwa kutokana na miradi mbalimbali Ili kijiji chenu kiweze kupata maendeleo.